Kwa majina naitwa Mohamed Kinyunyu aka Mkoko Tonombe, katibu wa tawi la Yanga Makambako. Leo hii tumeandaa hafla ya kusherehekea ubingwa wa tano mfululizo, na hii kwa miaka ya hivi karibuni haijaitokea, ilitokea miaka hiyo, si ajabu hata sisi kipindi hicho tukiwa wadogo. Kwa hiyo hii ni historia ya kipekee, na hii inatokana na umoja wa wanayanga, umoja wa viongozi wetu, umoja wa wanachama wote, wanachama wa kujitoa kulipa ada, wanachama kujitoa kujisajili, kuwa na viongozi mbalimbali wa matawi, waratibu wetu tukiwa tunashirikiana nao katika upambanaji huu wa kuliendesha gurudumu la Young African. Young African ni timu ya kipekee kwa sasa, imekuwa na utaratibu mzuri. Tunashukuru sana uongozi chini ya rais wetu Engineer Hersi Said. Ni uongozi ambao umekuwa na mipango ya muda mrefu. Kwa mfano, tumepitia kipindi kile cha mwaka jana, tumepitia kuwa na changamoto licha ya kuchukua ubingwa, timu yetu haikuwa bora sana, lakini tunashukuru Mungu tulibeba ubingwa wa ligi kuu kwa mara ya tano. Tumeingia msimu huu wa mwaka 2026 27, kila mmoja ameona usajili uliofanyika. Usajili sasa unapokwenda kutupeleka ni kubeba ubingwa mara 10 mfululizo. Alafu haitaishia hapa hapa, kwa sababu naiona nuru ya Yanga ikiwa inaonekana huko mbele. Nuru ya Yanga inaonekanaje huko mbele? Tuna watoto wale wa academy wale ambao sasa hivi wanalelewa. Najua baada ya miaka 10 nao watapokea hichi kijiti, kwa sababu wao kwa upenzi ule wa Yanga watakuwa wamemeza bendera ya Yanga na vile vile wameoga maji ya Yanga. Kwa hiyo hawa nao wataendelea kuwaumiza hao wapinzani. Hii ligi yetu itaendelea kuwa bora na ubora huu utaendelea ukionyeshwa na Yanga. Malengo ya Yanga si kubeba tu ubora, kubeba ubingwa wa ligi kuu peke yake. Malengo ya Yanga ni kuchukua kombe la Afrika, na kuchukua kombe la Afrika linahitaji hatua, na tunaona hatua hizi zinachukuliwa na viongozi wetu chini ya Engineer Hersi Said. Tawi letu limekuwa mfano wa kuigwa. Tawi letu tokea tumeingia katika mfumo wa mabadiliko, sasa hivi huu ni mwaka wa 4, tunakwenda mwaka wa 5. Tawi letu limekuwa ni bora. Tawi letu halijawahi kuwa chini ya kuwa na, yani kuwa tawi mfu, limekuwa tawi hai muda wote, ni tawi hai la muda wote. Tulibahatika mwaka jana kupata tuzo yetu. Hii tuzo ni tuzo ya tawi bora. Hii ilikuwa tuzo hii imetolewa na uongozi wa Young Africans Sports Club kwa kutambua na kupongeza Makambako kwa kuwa miongoni mwa matawi 10 bora ya msimu wa mwaka 2024-25. Asanteni kwa moyo wa uzalendo na wa kujitolea. Hii tuzo hii inakwenda kwenu wanachama na mashabiki wa mkoa wa Njombe. Vile vile hii haikuishia tu hapa, iliishia kwa ndugu zetu na ndugu zetu wa mkoa wa Njombe nao walichukua tuzo. Kwa hiyo kuonyesha kwamba mkoa wetu wa Njombe si mkoa wa wanachama ambao wamelalalala, ni wanachama ambao wanajitambua na wanachama wale ambao wanajitoa kwa ajili ya Yanga. Kikubwa ambacho mimi naomba kushauri uongozi wetu, hii imekuwa ni changamoto ya sasa. Niliwahi kuiongelea hata kwenye mkutano mkuu ule wa mwaka juzi juu ya uwanja. Uwanja tuweke kipaumbele. Hii mambo ya hamahama hii, wakati mwingine tunaweza tukajikuta tunakwenda kuchezea Kigoma. Sasa kwenda kuchezea Kigoma, ule uwanja ule ni mbovu. Mara ya kwanza walituletea changamoto wale wapangaji wetu wale Azam, walitusumbua sana. Baada ya kutusumbua tukahama pale tukaenda KMC. KMC ule uwanja sio bora, zile nyasi zimekuwa zikiwaumiza wachezaji. Zile nyasi baada ya kuona zinaumiza wachezaji, leo hii tumeenda uwanja wa Uhuru. Sasa ikionekana uwanja wa Uhuru umesumbua, tutaenda wapi? Hilo ni swali la kujiuliza. Kwa hiyo uongozi chini ya Engineer Hersi Said, tuko nyuma yako wanachama, tuko nyuma yako viongozi wa matawi, tuko nyuma yako tawi la Yanga Makambako, tuko nyuma yako mkoa wa Njombe na matawi yote yaliyopo mkoa wa Njombe. Tuna matawi zaidi ya matawi 16 mkoa huu wa Njombe, na haya matawi yote yanakuunga wewe mkono Engineer Hersi. Tunakuomba, tunakuomba, tunakuomba uweze kutusaidia tukapata uwanja. Hili ni ombi. Kama inashindikana, wanayanga tupo tayari kuchangia. Tupo tayari kuchangia. Hakuna mwanayanga ambaye atashindwa kusema hivi kwamba hatuwezi kupata hata bilioni 6 au bilioni 7 za kujenga uwanja. Tutafanikisha tu. Wanayanga nadhani sio watu wa kuyumbayumba, ni wanachama ambao wanajitambua, ni wanachama ambao wakiambiwa kuna jambo Huwa hawakati tamani, wao watajitoa. Leo hii tunakwenda kuifanya hii sherehe na hii plani imekuja ndani ya wiki moja. Ndani ya wiki moja tumeweza kuwa na mpangilio wa kufanya hii sherehe ya kukaa na wanachama wa tawi la Yanga Makambako na kuweza kula nyama, kuweza kupata vinywaji. Kwa hiyo hapa wanachama watafurahi, wata mziki, kwa hiyo mambo yatakuwa yanakwenda vizuri. Tuwashukuru waandishi wa habari, tuwashukuru wamekuwa mstari wa mbele kuipushi Yanga yetu kufika mbali zaidi. Asanteni.